Wajitokeze kupima. Zoezi hili toka limezinduliwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2018 huko mkoani Dodoma na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa wilaya Ileje tuliendelea kuhamasisha, lakini tulikuwa hatujafanya uzinduzi rasmi. Lakini toka zoezi limezinduliwa, wananchi wameendelea kujitokeza kwa wingi kupima afya zao, na idadi iliyo watu wote waliojitokeza toka hiyo tarehe 29 mpaka tarehe ya jana tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2018, watu 71 wamegundulika wana virusi vya ukimwi. Pia tunawahamasisha wananchi wazidi kupima afya zao, kwani wilaya Ileje kwa sasa hivi kuna mwingiliano wa watu wengi kutokana na barabara hii ya Mpemba Isongole. Kwa hiyo wageni wamekuwa wengi wilaya Ileje ambao wanakuja kufanya kazi mbalimbali katika ujenzi, ambao kila mtu huwezi jua yupi ni mgonjwa yupi ni mzima. Kwa hiyo mwingiliano umekuwa mkubwa, na kupitia hii barabara ya Mpemba Isongole watu wengi watakuja Ileje kufanya biashara. Kwa hiyo tunaweza kaa tuna maongezeko ya watu kuathirika na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wapime afya zao ili wajitambue, ili waanze kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Hamasisha wananchi wote kwa ujumla, sio wale tu ambao wameathirika, wote kwa ujumla, kina mama, kina baba, wazingatie ulaji ulio bora. Ulaji ulio bora sio kwamba tukisema ulaji ulio bora ina maana tunamaanisha ule chakula chenye mahitaji yote ya msingi katika mwili wa binadamu. Chakula kikizingatia kiwe na protini, carbohydrates na madini yote ambayo ni muhimu katika mwili wa binadamu. Fanya wewe uwe na afya bora, uwe na nguvu, na pia itawasaidia kwa mama wajawazito wakizingatia lishe bora kuzaa watoto wenye afya njema na afya njema na iliyo bora zaidi.
1 mwezi wa 12 2018. Leo hii kama ambavyo ilivyo kitaifa ni siku ya ukimwi duniani, lakini pia katika halmashauri yetu ya wilaya tumeweza kutumia siku hii katika kampeni ya Furaha Yangu, Pima, Ishi na Jitambue. Katika jambo hili ni vyema sana wadau, ndugu wote kujitambua na kuwa na mazoea ya kupima afya, kwani afya ni mtaji. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunajiwekeza katika rasilimali na katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaasa wadau wote, wananchi wote ndani ya wilaya Ileje, mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla, kuweza kuona umuhimu wa kupima na umuhimu wa kuweza kujali afya kwa ajili ya taifa lolote lile ambalo litataka maendeleo, ni lazima pia liwe na watu wenye afya njema.
Ni mtu mmoja mmoja au la ni familia, yani mtu na mume na mke, na majibu wanapewa wale tu waliopimwa. Yani mtu aliyepima ndo anaruhusiwa kupewa majibu. Kwa hiyo taarifa za mgonjwa aliyepima au taarifa za mteja aliyepima ni siri kati ya mpimaji na mteja. Kwa hiyo wananchi wasio na hofu kabisa kwamba taarifa zao zitawekwa hadharani. Yani ni siri kati ya mteja na mpimaji.
Kwa jina mimi naitwa Hamisi Shabani Sanya. Nimepata msukumo wa kuja kupima ili nitambue afya yangu kwa sababu saizi magonjwa yamekuwa ni mengi. Na vile vile tumepata msukumo kutokana na matangazo yalikuwa yanatoka, na ukizingatia na siku yenyewe ndio siku ya maadhimisho yenyewe ya ukimwi. Kwa hiyo nikizani ni vizuri kwa kila mmoja aitambue afya yake, kwa sababu ukishapima na majibu ukishayapata ndio utajua uishi kwa namna gani, na kama unayo magonjwa yenyewe basi ni kuendelea tu kutumia dawa ili uendelee kuishi kwa maisha marefu.
Mimi kwa jina naitwa Geoffrey Maswira, mkazi wa Isongole. Kuhusu kupima ni kutambua afya yako, ukoje katika mapitopito yako katika maisha. Lazima ujitambue mwanaume. Kama mwanaume lazima ujitambue kwamba mimi nikoje. Kupima afya ni muhimu. Wale wanaoogopa kupima ukimwi na wasi waweze kupima ili watambue. Maana anaweza akawa yeye anajiona yeye ni mzima, kumbe ashaathirika. Atakiwa achukue jukumu la kwenda kupata dozi aweze kujilinda, kujikinga na magonjwa mengine ya kuambukiza.